Mungu aingie ndani yako, sababu wakati ameingia ndani yako huwa anageuza fikra zetu. Praise the name of the Lord. Na anapozigeuza tunaanza kuona mambo na utofauti wa kimaisha, tunaanza kuona mambo na utofauti wa kibinadamu. Praise the name of the Lord. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Bwana Yesu asifiwe. Yaani the power of God, yaani nguvu za Mungu ndizo zinazotushikilia kupitia Roho wake Mtakatifu. Na kama ambavyo mwimbaji wa wimbo aliimba na akasema ya kwamba Roho Mtakatifu akiingia ndani hakuna jambo ambalo litakuwa gumu, sababu tunaambiwa anaweza kutufinyanga sisi na kuweza kutubadilisha vile ambavyo tulivyokuwa tunaona mambo. Praise the name of the Lord. Tunaweza kubadilishwa na kuona na njia ambazo ni za kiroho, kuona na njia ambazo ni za kiungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kile ambacho tunafaa kukifanya kama Wakristo ambao wamekita mizizi ni kuomba Mungu atupe Roho wake Mtakatifu, na kama tunaye Roho tuombe ya kwamba akaweza kuhuishwa. Praise the name of the Lord. Yaani uhuisho wa Roho Mtakatifu akaweza kukuguza mara ya pili, ili ukaweza hata kufunguka macho. Praise the name of the Lord. Maana wakati umefunguka macho, mambo yatakayokuwa unayaona ni mambo ambayo ni ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wokovu wako utaweza kuzingira kwa sababu macho yako ya kiroho yamefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho atakuwa anakuelekeza. So we only have God, and God is there to sustain us no matter what challenges that we are facing. Praise the name of the Lord. Juzi tuliambiwa ama nilikuwa naambia watu, kuna mahali inafika unakuwa na shida sasa mpaka unaanza wewe mwenyewe kujitanisha na shida zako. Hata watu wengine wanaanza kukuitanisha na shida zako. Praise the name of the Lord. But the time is now, sababu tunaye Mungu, haya mambo yote yaweze kubadilishwa. Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, tuweze kuona dunia na maisha na njia nyingine, na pindi tu tuanzapo kuona maisha na njia nyingine, maisha yetu yataweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamesema ya ngapi, haijalishi mambo yao ama macho yao yanaona yepi, haijalishi hata wao wenyewe wanafikiria nini. Hakuna aliyekuleta hapa duniani ila ni Mungu peke yake, na yeye ndiye ajua Ngai nowe ũĩ mathĩna maitũ na nowe ũngĩhota gũtũninĩra, sababu tunaye Mungu pekee. Praise the name of the Lord. Tusije tukaangalia ulimwengu, tusije tukaangalia wale watu ambao wanaonekana kama wanazo. Praise the name of the Lord. Na nakumbuka wakati Bishop alikuwa anatuhubiria hapa akatuambia hata katika wokovu wewe mwenyewe ujione at a personal level, usije ukajilinganisha na mtu mwingine. Hiyo ni vizuri kujilinganisha, lakini humjui huyo behind the scene ni yepi ambayo anayoyafanya, na wakati labda unapotamani ile roho yake pia inaweza kukuingia, yale ambayo anafanya tuyaone ukayakuwa nayo, na pia yale ambayo yamefichika pia ukakuwa nayo. Praise the name of the Lord. Na maisha yako yakawa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo nĩ wega arĩ na arĩ witũ hau ũhoro wa ũhonokio kwĩringithania na ũrĩa Mwathani endaga, sababu kama naweza jilinganisha na rafiki yangu ama nijilinganisha na mtu mwingine, naweza nikatoka katika njia za Mungu, lakini nikijilinganisha na ule uwepo wa Mungu na jinsi ambavyo Mungu anataka niishi, basi maisha yangu itakuwa sawa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo basi, cast your burden on the Lord. Pea maisha yako kwa Mungu, naye ataweza kuisimamisha. Praise the name of the Lord. Watu huweza kuangazia, or people mostly do depend on others. Yaani naona kama huyu mtu hayuko basi mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama familia yangu haipo mimi sipo. Walikuwa wameniahidi mambo mengi. Kazi yangu pia ninaiona, ninaitamania sana ya kwamba itaweza kunifanyia mambo mengi, lakini hata hao ni binadamu.
Naweza fika mahali hata na wao wachoke, sababu waliumbwa kama jinsi ambavyo wewe pia uliumbwa. Waliletwa duniani kama jinsi ambavyo wewe pia uliletwa. Lakini yule ambaye alituweka sisi zote ni Mungu mwenye enzi, na hivyo basi tukijipeana kwake ataweza kutusimamisha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hakuna haja ya kubabaika. Nilikuwa naangazia maisha kama kiti ambacho labda umekalia. Ukiweza kuwategemea watu, ni kama hicho kiti ambacho umekalia kinaweza kikavunjika mguu, wewe mwenyewe utajipata huko chini, na hata kuumia unaweza ukaumia. Praise the name of the Lord. Lakini ukitarajia na kutegemea nguvu zake Mwenyezi Mungu, hakuna siku hata moja itaweza kuvunjika. Kile ambacho huwa kinafanyika ni sisi tunajitenga na neema na kibali chake Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Wakati tunajitenga na tunajiweka mbali, kile ambacho tunafanyika ni shida ambazo tunajitafutia. Bwana Yesu asifiwe. Ati rĩrĩa ũkũraihĩrĩria Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida wewe mwenyewe unajitafutia, sababu unafaa ukaribie Mungu naye Mungu akukaribie, muwe marafiki ambao watakuwa wanaenenda pamoja. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hakuna haja ya kushtuka. Hata fedha zikiisha, Mungu yupo. We only have God. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wakikuondokea, we only have God. Praise the name of the Lord. Even when the strength is gone, when you are sick and you cannot be able to do anything, we only have God who can come and raise us up. Praise the name of the Lord. What has sustained you reveals your trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa wewe ũkwĩmenyerera na ũgũikara kũringana na ũrĩa Ngai endaga, wonanagia wĩhokeku waku kũrĩ Mwathani.
Wakati unajichunga, unaangalia jinsi Mungu anataka, unaonyesha uaminifu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonyeshana ya kwamba unamwamini Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini wakati unawategemea wanadamu, huwa unadharalisha nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ni wega tũrekage kiugo kĩa Ngai gĩikarage thĩinĩ witũ,
Ni vizuri tukubali neno la Mungu likae ndani yetu.
na tusije tukakubali likatoka. Wĩna mũini wa rwĩmbo rũmwe arainire arauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ona ingĩgakorwo nĩ ngauma gwaku rĩ, nĩndagũthaitha Mwathani ndũkanareke thiĩ na nguĩrie o ũguo ngĩonaga, bali nirudishe katika njia zako.
Nimeimba hata kama nitakuwa na kusihi ukubali niishie.
Praise the name of the Lord. And that is the prayer that we need to pray, because we only have God. Even when things are not working for us, we need to pray to God ya kwamba asituache tukaangamia na tukaenda tukaishia, bali akaturudisha katika njia zake. Praise the name of the Lord. Jambo la pili ambalo unafaa ujue, that God's grace is sufficient. Yaani neema yake Mwenyezi Mungu ndiyo inayotosha. Bwana Yesu asifiwe. In the book of 2 Corinthians, na ningetaka tusome hiyo 2 Corinthians 12 verse 9. Tuelewe hiyo. Wakati mwingine tunajipata katika shida ya maisha na inafika mahali unaomba Mungu, unaona kana kwamba mambo haya hayatendeki kulingana na mapenzi yako. And sometimes nilikuja nikawaelezea kwamba kuna mahali inafika ya kwamba unajihisi ya kwamba you need to talk to God. Unaongea na Mungu kiasi ya kwamba unalala chini and you have nothing else that you can say apart from just crying unto your God. Au ukimwĩraga marĩa ũrabatara.
Mwambie yenye unahitaji.
Ũgakinya hĩndĩ ũkaigua rĩu ona ciugo itirauma nĩ ũndũ nĩwonete nĩ ugĩte mũno no ũkona ta gũtarĩ ũndũ kũraiguĩka.
Inafika wakati kwa sababu umesema sana na unaona kama jambo iliwezekana.
No nĩ ndoka gũkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ namo maũndũ macio nĩ makinyaga mũico nĩ ũndũ nĩ tũkoragwo na Ngai.
Nimekuja kukufahamu siku ya leo. Hiyo mambo inafika mwisho kwa sababu tuna Mungu.
Nĩ kũrĩ na hĩndĩ Paũlũ akinyire handũ akiuga atĩ Mwathani nĩ ngũhoete mũno na maũndũ maya nĩ maingĩ mandindĩkĩte, lakini kile ninachokuomba ya kwamba uniondolee.
Kuna wakati Paulo alifika akasema, Mungu, nimekuomba sana na hii mambo ni mengi imenizidi,
Praise the name of the Lord. Lakini hebu tusikie venye Biblia ilisema in the book of 2 Corinthians 12 19, na ndio ile tulisoma tu, tusomee tu tena 2 Corinthians 12 verse 9.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ nĩguo wega wa Ngai nĩ ũnjiganĩte
wema wa Mungu umenitosha.
katikati ya mambo hayo unayoyapitia. Praise the name of the Lord. Paulo alifika mahali na akaomba Mungu, hebu niondolee.
Lakini jibu alilomjibu ama Mungu alilomjibu alimwambia ya kwamba neema yangu na ikutoshe. Naye Paulo akafurahia kwa sababu alijua ninaye Mungu. Nasi kama wafuasi wake na wafuasi wa Kristo tunaye Mungu. Hata mambo yakiwa gumu kiasi kipi, hata ugonjwa uje, familia iwe baya, biashara iwe baya. Praise the name of the Lord. Ngai akwĩgocithĩria thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio.
Sifu kwa yale mambo.
Maũndũ macio ũroneka ta tarĩ gũthira ũrathira.
Anakuwa kwenda Mungu atakuja,
Nĩ kũrĩ na ihinda rĩgũka Ngai egocithie na andũ mamenye atĩ nĩ gũkoragwo Ngai kũringana na ũrĩa gũkorwo gwĩkĩte.
na watu wajue kuna Mungu kulingana na jinsi atakavyofanyika.
Ũguo tũtiagĩrĩire gũkua ngoro arĩ na arĩ David hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩ mũhuro wa riũa, ona maũndũ maritũha atĩa, reke magwĩke ũrĩa megũgwĩka, ona magwĩke ũrĩa megũgwĩka, ona makũnyũrũrie, no nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ, o Ngai wa ihinda rĩngĩ, ũrĩa ũkuaga andũ thĩinĩ wa maũndũ, ndekũreka ũrĩire ũthire, ĩndĩ egũkorwo hamwe nawe.
Hatufai kufa moyo wakati tuko duniani, hata mambo yakiwa mazito, wacha wakuite vile, wacha wakuite majina, hata wakuite, lakini kuna Mungu mbinguni, Mungu wakati huu ambaye wabeba atakuwa pamoja nawe, katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord. Hata acha akuache ati mpaka uishie. Praise the name of the Lord. Sometimes God does not remove the sickness. Rĩngĩ Ngai no areke ona ũturwo biũ. Bwana Yesu asifiwe.
Anaweza fanya uumwe kabisa.
Na hata anaweza akaacha you struggle. But what we need to know that His grace is sufficient and it endures forever. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nguvu zake na neema yake inatutosha na inatubeba hata mahali ambapo kuna shida. Kama kuna mlima mbele yako, omba Mungu auondoe. Asipouondoa, basi omba Mungu akupe nguvu ya kukwea. Praise the name of the Lord. Sababu sasa usipoomba nguvu utafanya nini? If you only know that you only have God, then everything else does not matter. Praise the name of the Lord. Na haijalishi ni nini. At his own time and at the right time, he will make everything beautiful. Shirwa GB he rwĩmbo-inĩ akiuga atĩ Ngai ũhana ta wokĩte sijui miaka 10. Mungu anaweza akakutendea jambo ambalo limekawia kwa hata zaidi ya miaka 10 na ikae kana kwamba alikuja jana, sababu wakati wake ukifika mambo yake yatakuwa mazuri. Hata katika wokovu wetu, we only have God. Hayo mambo ambayo yanakuzukasuka na unaona kana kwamba yanaweza kukuangusha chini, forget about them. We only have God.
Amen.
Praise the name of the Lord. Neema yake ndio inatubeba. Grace means strength when you are weak. Unakuwa na nguvu hata wakati ambapo unajihisi kana kwamba uko chini. Bwana Yesu asifiwe. Peace when you are troubled. Praise the name of the Lord. Wakati una masumbuko na mafikira mengi katika mawazo, Mungu anakupa pumziko na tulizo la maisha. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio neema yake. Anakupa uwezo hata wakati unajihisi hauwezi. Praise the name of the Lord. Unaweza kuwa hauna pesa, but you are still surviving. The best thing that you're supposed to do ni kutokufa moyo. Sababu ukikufa moyo, what next? Praise the name of the Lord. That is not an option in your life. Kufa moyo si jambo ambalo linafaa kuwa katika fikra zetu. Sababu hata ukifa moyo utafanya nini? Tuwe kama hawa watu ambao walikuwa na ukoma. Tunaambiwa walikuwa wamefika mahali wanaona ya kwamba ni kana kwamba wanaisha, na wao wenyewe wakaamua tutachukua hatua ya imani. And that is what I'm telling you, ya kwamba uchukue hatua ya imani. Wao wenyewe waliona tukikaa hapo basi tutaangamia. Wacha basi tuchukue hatua, hata tukienda huko mbele tuangamie. Tulikuwa tuangamie. Basi hivyo inamaanisha hawakufa moyo, na kupitia imani waliokuwa nayo, basi Mungu akaweza kuwashindania. It is exactly what is going to happen in our life. Tuchukue hiyo hatua ya imani. Praise the name of the Lord. Na tukichukua hiyo hatua ya imani, hakuna jambo litakalokuwa gumu. Jambo lingine ambalo nataka uelewe, God never leaves us. Mungu hatuachi. Na ndaretĩkĩra gũtũtiga.
Hajawahi kubali kutuacha.
Na hawezi kubali. Sisi wenyewe kama binadamu ndio tunaojitenga na uwepo wake. Tunafanya mambo ambayo ni kinyume na matarajio yake.
Kuhĩrĩriai Jehova nake mũcukani nĩekũmũũrĩra.
Kimbieni Mungu naye shetani atatoroka.
Praise the name of the Lord. Na hiyo tukifanya tutaweza kukua. Kura kura iraria baba kamwe maiga. That is what it is needed. Tukue tu. Even in the house of the Lord, hata katika kiroho, hata katika familia, katika kimawazo, tukue tu. You are not supposed to be mediocre in the house of the Lord. Andũ arĩa maiganagĩra ya kwamba hapa ndio hiyo niliokoka, then praise the name of the Lord. You need to work towards the salvation that you are talking about. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kukua kuwa, tusije tukakaa mahali tukifikiria kwamba tulitosheka. Bwana Yesu asifiwe. Ati tucame ũtugi wake. Then what does that mean? If you don't grow spiritually, then ũtugi ũcio wa kĩroho tũtikuũcama. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutajua uwezo na uwepo wake Mwenyezi Mungu katika maisha ya yule ambaye ameokoka. Na kukua ni kwetu sisi wenyewe. We have to make that change. We have to make that decision. Praise the name of the Lord. Hapa sio mtu atakuchagulia, bali ni wewe mwenyewe utakayejichagulia. We only have God ambaye anatuwezesha kukua, ambaye anatusustain in our life. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So God never leaves us. Nilikuwa nakumbuka Elijah, na asubuhi kulikuwa na bishop mahali na akataja hiyo kitu wakati Elijah alikuwa ameomba ya kwamba kutakuwa na ukame, na ukame ukakuwa for 3.5 years. Praise the name of the Lord. Na katika ile hali akakuwa kuna shida na akawa analishwa. Bwana Yesu asifiwe. So katika shida ambayo ilikuwa, Mungu aliweza kumlisha. Bwana Yesu asifiwe. Pia hivyo ndivyo naweza kukuambia ya kwamba wewe mwenyewe usije ukakufa moyo. Praise the name of the Lord. Sababu Mungu hatuachi. Ukikubali kukua pamoja naye hata katika washida, wakati wa shida, we only have God. Na atakuja na atatuinua. Elijah aliweza kulishwa na raven ambazo tunajua ni ndege ambao ni walafi zaidi, na hakuna kitu ambacho wanaweza wakabakisha. Nakumbuka nishaiwaambia hivi tena, ona mundu akirwo ni mukoroku eragwo ni mukoroku ta kĩ?
Hata mtu akiambiwa kuna
Ta iguru kana tiguo? Tiwe ũkorokete ta iguru.
wewe,
Praise the name of the Lord. Lakini hiyo ndio Mungu alitumia kuweza kumfeed Elijah. Bwana Yesu asifiwe. Ili akaweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Elijah, Elijah, ukĩrorie no nyue, tondũ rĩu nĩũgũthiĩ matukũ maingĩ, nawe mũrũ na mwarĩ wĩmenyerere, tondũ Jezebeli nĩakũhĩtĩirie. Bwana Yesu asifiwe. Jezebel wako. And in fact ni wale ambao unaishi nao. I remember nikiwaambia kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa mwiba kama hakujui. Kikulacho kinguoni mwako. It's only those who knows about you ambao wanaweza kukusengenya na kusema mambo yako. Wanaweza kutumika kama mwiba wa kukudunga. Praise the name of the Lord. Sababu hebu nieleze, mtu ambaye hanijui mimi ataniuliza nini? Mtu ambaye hakujui na hakutambui wewe atakuuliza nini? Hata mtaonekana pamoja wapi? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale ambao tuko pamoja nao ni Jezebel. So it's up to us tukae tukiwa ange. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akaweza kuwaondoa. Twerwo Jezebel atwĩhĩtĩire. No twĩna Ngai twĩna ũhotani.
lakini na Mungu si washindi.
Praise the name of the Lord. Wanatutega saidi hii na saidi na ile ingine. But the power of God is there. He is there to sustain us. Praise the name of the Lord. Na kwa kweli hata tuacha. One thing that you need to understand, that God will always remain. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uwepo wake Mungu kila mara utakuwa pamoja nasi. Uwepo Wa Mungu ni mzuri kuliko uwepo wa mwanadamu. That God's presence is better than human presence. So stop making people your source. Because disappointments are going to be there. When Mungu anatumia watu kufikishia neema yake kwako. Lakini wacha Mungu achukue hiyo nafasi. Usije wewe ndiye mwenyewe unachukua hiyo nafasi. Reke Ngai ahũthĩre andũ arĩa ekwenda.
Wacha Mungu atumie wenye anataka.
Ihinda rĩake rĩakinya, no ti ũkorwo we nĩwe ũgũthiĩ kũmacaria atĩ moke magũteithie, nĩ ũndũ nĩ gũgũkinya handũ onao manoge.
Wakati wake ukifika. Lakini sio wewe utaenda ili waje wakusaidie. Itafika pahali hata hao wachoke.
Bwana Yesu asifiwe. No Ngai witũ ndanogaga.
Na Mungu wetu achoke.
We only have God. Praise the name of the Lord. Learn to depend on God daily. Kila siku. Usitegemee mtu. Vilimo alituimbia kumtegemea Mwokozi. Kukubali neno lake na kumtegemea Mwokozi kuna raha. Na tumesema raha ni nini? Hata wakati uko na shida, God gives you the peace and stability of your mind. Wakati unamtegemea Mungu, we only have God. Praise the name of the Lord. Learn to depend on God even when things are not perfect. Wakati mwingine niliwaambia watu wa Mungu ati tũtigũtungatĩra Ngai arĩ na arĩa ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩrĩte.
Hatutamtumikia Mungu kwa ajili mambo itakuwa mazuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ya kwamba hatutamtumikia Mungu kwa sababu ya jinsi ambavyo mambo yatakuwa mazuri kwetu, lakini tutamtumikia kwa sababu tunajuana na yeye. Praise the name of the Lord. Na ni vizuri kumbuke kila mara kumshukuru Mungu. Another thing that you need to understand, that God is our safe place. Bwana Yesu asifiwe. The safest place that you can be is only in the hands of God. Hakuna mahali pengine. Ili uweze kushinda majaribu, ni neema tu ya Mungu inaweza kukusaidia. Praise the name of the Lord. Maybe to the youth, wakati mwingine shida zinawajia. And then unafikiria the only place ambayo unaweza enda ni social media. Kuanza kupost ukisema venye mambo yamekuwa magumu. Unaambia watu wakufanyie nini? Praise the name of the Lord. Uko na shida unakimbilia rafiki yako kumwelezea. Akusaidie na nini? In fact itakuwa baya zaidi. Sababu yeye ndiye atakayekuwa anaeleza. Hata mkimuona ni sisi tunaomba kwa sababu ya jambo hili na lile. And I'm a victim of that. In my early 20s nilikuwa na shida nyingi sana. And it happened kuna mzee mmoja niliamini. Nikasema basi nitamwambia at least hilo jambo liniondokee. Sababu wazungu wanasema sijui half share, sijui mambo kama hiyo. Nilijikaanga na yangu. Praise the name of the Lord. Haikumaanisha ya kwamba sikuwa naomba, lakini nikafikiria nimwambie, achana na watu unless you trust them. Na ni mwanadamu kama wewe. Na adui wanakuwa adui sababu walikuwa marafiki. Hakuna adui ambaye hakuwa. I don't know whether you are getting that concept. Bwana Yesu asifiwe. Ati wewe ni adui yangu sababu siku moja ulikuwa nini inatangulia? Ni urafiki, halafu wakati mmekosana, sio? Praise the name of the Lord. So wakati unaenda kuambia mtu kwa sababu ni rafiki yako, hapo ndicho chanzo cha uadui. Si ukimbilie kwake Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaenda kwa mtu mwingine, hata labda hayuko huko, ako tu hapo sababu ya kile labda anapata kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo hata kukukava. Praise the name of the Lord. Nakumbuka hapa siku nyingine Bishop akituhubiria ya kwamba watu huwa wanakuwa Na ile tabia ya kusema mtu sababu umempata kwa shida. Praise the name of the Lord. Lakini alikuwa anatuhimiza na anatuambia kama umejua mtu ako katika shida fulani, chukua hiyo nafasi na kumwombea, lakini hujaambiwa uende ukatangaze. Praise the name of the Lord. The only person who is supposed to be trusted is God. Hakuna mtu mwingine. And sometimes our pastors, but not all. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Wachungaji, nashukuru Mungu tuna bishop mzuri. Sijui kama ushaimwambia kitu alafu kakisikia na mtu mwingine. Ni vigumu na hata huwezi sikia. Nenda kwa wengine, it will be the topic of the day. Chai itakuwa moto, sio? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We only have God. And it is in the hands of God that we are saved, not in the hands of human beings. Praise the name of the Lord. So to the youth, social media itakusaidia. Unapewa pressure na watu ambao hata wanajipiga picha wanazibadilisha na AI. Wewe unataka kufikia hapo. It is only in the hands of God that you are saved. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni vizuri kuomba Mungu ili uweze kushinda majaribu. Jesu ahota magerio marĩa agereirio werũ-inĩ, iria-inĩ rĩa Galili nĩho oimĩrĩire Petero. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Ĩ mũici wothe oinagĩra kiugo kĩa mũthĩ na thutha, tondũ airĩirwo nĩ caitani erirĩirie kũhurunja. Jesu we ndahĩtagia kĩhingo kĩrĩa kĩire, ona ro ndahĩtagia mũromo wa ng'ondu ciake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu we mwenyewe ekaga atĩa?
Yesu yeye mwenyewe akosei.
Hawezi akakosea. Ukimfanya Mungu hawezi akakosea. Ati nilikuwa naenda kwa Kamau nikachanganyikiwa nikaenda kwa Njoroge. Sababu yeye mwenyewe umemfanya awe mlinzi wako. Praise the name of the Lord. Hataweza kukuacha wakati umemfanya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. So tunafaa tujue that in God's hands we are safe. Praise the name of the Lord. In whose hands are we safe? It is in God. Praise the name of the Lord. Ati tuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mikononi mwake Mwenyezi Mungu. When we understand that we only have God. Praise the name of the Lord. We only have God. And it is in his heart that we are saved. Praise the name of the Lord. Don't trust people. Trust God. Give whatever you need to God. He's going to take care of it. The Bible tells us ya kwamba alitujua hata kabla hatujaumbika. Sisi wenyewe ndio huwa tunababaika na tunajitesa. Na wakati mwingine hata tukiwa katika shida, we try to demonize every problem that we are facing in life. Ati huyu anapitia haya kwa sababu ya mambo haya. Nitoe kilio atushia mwathani.
Tulivaa viatu vingine.
Au we are judges. We need to stop that. Praise the name of the Lord. Wacha Mungu mwenyewe aweze kutujaji sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tujipeane tu kwake. Another point that you need to understand. God protects you in trouble. Wakati uko kwenye majaribu, wakati uko kwenye shida, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kukusaidia. The book of Nahum 1:7 inasema, the Lord is good, a refuge in times of trouble. God does not promise that no trouble are going to come to you, but he promises protection. Praise the name of the Lord. Atĩ tũtirĩtwo tũtirionaga mathĩna.
Praise the name of the Lord.
Hatujaambiwa tutakosa
Ati hatutakosa kupatana na shida.
na shida.
Lakini katika hayo ama katika hizo shida Mungu anakuja na anajionyesha. Wĩngai mwĩyoneri, Wĩngai mwĩyoneri, oneire Iburahĩmu. Wĩngai mwĩyoneri, Wĩngai mwĩyoneri, oneire Iburahĩmu. I wish tujiweke kwa viatu vya Abraham. His only son. Praise the name of the Lord. You may not understand, but I guess I understand better than you do. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. His only son. Sasa ameambiwa amtoe kama dhabihu, kwa sababu ni Mungu amesema, ikabidi afanye. Unafikiria ndani yake kulikuwa na nini? Na furaha. Lakini already akuhĩrĩria gwĩka ũrĩa endaga,
Wakati amekaribia kufanya vile alikuwa anataka.
Mungu anajionyesha.
Amen.
Praise the name of the Lord. So what does that mean? That in times of trouble, God is going to come for your rescue. Praise the name of the Lord. So haimaanishi ya kwamba hutapatana na shida. Inamaanisha Mungu atakuja katika hizo shida na aweze kukuinua. Lakini kile kinachohitajika ni neema na imani na kujua ya kwamba ndani yako we only have God. We only have God. Nobody else. Praise the name of the Lord. So God protect us in times of trouble. Kumbuka Shadrach, Meshach na Abednego. Wale waliokuwa wamewatupa kwenye moto ndio waliangamia. Because of the faith they had in God. Walisema wacha hata turushwe huko, tukikufa tutakufa ndani ya Kristo. But because they believed in God and they only had God, He came for their rescue. So why worry about your life? In fact, it is not your life, it is God's life. Bwana Yesu asifiwe. We need to understand. The moment utaelewa hiyo, hautakuwa unasumbuka na mambo mengine. Nataka nijue hiyo, nakuwa na furaha ingine hata unaweza fikiria sina shida. Unaweza fikiria ni kama sifikirii. But the moment I knew that I have to surrender everything to God, because I only have God, that's the only moment roho yangu ilitulia. And I used even to post that there is no light at the end of the dark tunnel. But Monica akaniambia mimi naiona hiyo light. Praise the name of the Lord. There is no light at that dark tunnel. Bwana Yesu asifiwe. But there is God in heaven. Surrender everything kwake. Jipeane. Wewe ni project yake. Sasa mbona ushinde hapo ukishtuka au kujiumba au kujileta hapa duniani? Hata ulicho nacho sio wewe ulijipea. Praise the name of the Lord. Unafaa uelewe hiyo. Rĩu ti niĩ nĩ Mwathani wakwa, we ithayũ ũkaiyũra ngoro. Praise the name of the Lord. Kĩeha nĩ kĩingate nĩkĩ?
Huzuni
The moment you understand, I no longer live, but Christ does. Rĩu ti niĩ ndũraga, ĩndĩ nĩ Kristo ũtũũraga.
naishi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. The moment unajua hiyo, mambo mengine yote yanakuwa ni zero. Kĩeha nĩ kĩingate, that means kĩeha kĩrarĩ ho, no nĩ kĩingatwo nĩ gĩkeno. Praise the name of the Lord. So there is that contentment. Ndani ya Kristo kwenda kuiganĩra.
Katika Kristo kuna kutosheka.
But we have to keep our radios up. Radio ya Roho Mtakatifu atakayekuwa anatuongoza. The moment tunaenda kupotea, God akikurejesha, kubali kurejeshwa. Praise the name of the Lord. Wale ambao mmekuwa vipofu, fungukeni macho muone utukufu wa Mungu. We only have God. Ũhutio rĩa kĩ? Tutige kuona ni
Kugusa mara ya pili. Tuache kuona
That is the best thing that you need to ask for from God. Guzwe mara ya pili ili ujue ya kwamba we only have God. Hakuna mtu mwingine. We only have God. We only have God. And the moment you know that, atakuwa na direct haya mambo mengine yote. Bwana Yesu asifiwe. Tulisema shida hazitaondolewa, but God is going to come wakati wa hizo shida. Another thing that you need to understand, God gives peace in chaos. Praise the name of the Lord. In the book of Isaiah 26 verse 3 says, you will keep him in perfect peace. Praise the name of the Lord. Peace is not the absence of problems. It is the presence of God. Praise the name of the Lord. Ati thayũ ti gũkorwo gũtirĩ mathĩna, nĩ gũkorwo kwa Ngai.
Amani si hakuna
Bwana Yesu asifiwe.
kwa Mungu.
Praise the name of the Lord. Sababu ya time, God gives living hope. Wale ambao wanaishi wanapewa tumaini la maisha. Bwana Yesu asifiwe. Worldly hope can die. Yaani matumaini hapa duniani yanaweza yakakufa by hoping things that are going to be better. But instead of getting better, they even become worse. Praise the name of the Lord. Lakini when you put your hope in God, everything else moves on well. Praise the name of the Lord. And then the last point, that God secures our future. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na tuchukie mambo ambayo ni baya. Kuna wimbo inaimba, sijui kama ninaimba kĩambĩrĩria nĩ kũmena mehia, sijui kana nĩ kũmena kana nĩ kũhera. Na gũtũũra ũmathũrĩte, wega wa Ngai ũtũũrage nawe, na irathimo itarĩ mũthia nĩ kũrarĩrĩra ngarĩrĩire. Wangĩatuĩka mũthamaki, matukũ makwa mothe mathĩna. Watu wengine wanaimba sana sana wakati kuna maombolezo, lakini I want to take it in this perspective. Urarĩrĩire mathĩna mau wĩnamo. I want you to get it this way.
Amen.
Praise the name of the Lord. Si ati tunafa, si ati tunaomboleza. Hizo shida ambazo uko nazo, hauko hapo milele. Praise the name of the Lord. Ũgũkia kũrakia. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kufurahia. No wambire ũthũre mehia.
Kwanza uchukie dhambi
Nawe mwenyewe wĩrute ũkorwo ũkĩenda Ngai.
na ujitoe upende Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia wewe mwenyewe ujitoe as a living sacrifice. Praise the name of the Lord. Mungu na akusaidie katika maisha ya wokovu, katika maisha ambayo tunaishi ya maisha yetu, katika maisha yote ile ambayo wewe mwenyewe unataka. Jambo ni moja ya kwamba ujue we only have God. Praise the name of the Lord. And we need to surrender everything to Him because we are His project. Na alichoanza ndani yetu lazima atahakikisha kwamba atakuja kukikamilisha. But the conditions are there. We have to align ourselves with Him. Lazima tujiweke na mpango wake. Lazima tujitwalie nguvu zake. Lazima tuone uwepo wake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kufa moyo. Kama imani yako iko chini, nĩkũrarĩrĩra ũrarĩrĩire, nĩkũrakia,
Unapambazuka.
kuna kucha na kuna pambazuka katika imani yako. Kuna kucha na kuna pambazuka katika maisha yako, katika wokovu wako. But the key thing is we only have God. What we need to do, we surrender our lives to Him. Praise the name of the Lord. Hebu tusimame tuombe ili Mungu atusaidie. Ni vizuri uombe Mungu, mwambie kwamba asaidie, ujue kwamba yeye peke yake, hatuna mwingine. Fungua kinywa chako na ukaomba Mungu, ukamwambia kwamba ukaweza kutufahamisha na kutujulisha ya kwamba hakuna nguvu zingine ambazo zinahitajika ila tu nguvu zako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ya dhuhuri njema ambapo tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire kĩgongona kĩrĩ matu-inĩ. Nĩ thengio Jehova mũtũra muoyo nĩ ũndũ nĩwatũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we nowe twetereire, nowe twĩhokete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ twagĩrĩire gũkorwo nake ũrĩa tũngĩtegemera katika maisha yetu, ila nguvu zako Mungu ndizo zitakazoweza kutusimamisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa wale ambao walikuwa wamefika mwisho, tunaomba ya kwamba ukaweza kuisha fikra zao na kuwaambia ya kwamba upo pamoja nao, na kama Mungu hautaweza kuwaacha katika jina la Yesu Kristo. Ni nguvu mpya ambazo tunaomba, ni kibali kipya ambacho tunaomba, ni neema mpya ambayo tunaomba. Tunataka kuanza upya Mungu, mahali ambapo tulikuwa tumerudi nyuma, mahali ambapo tulikuwa tumepotea. Ni asante kwa sababu umejidhihirisha kwamba ni wewe tuko pamoja nasi. Jina lako liinuliwe na lisifiwe, sababu Mungu utaweza kutuinua, sababu Mungu utaweza kuisha nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. We surrender everything unto you, my God. We have no other God but you. Maisha yetu wakati mwingine yanakuwa magumu na tunaona kana kwamba mwisho wetu umefika, na tunaona kana kwamba hatutaweza kuinuka tena. Hata katika kiroho tunajisikia ni kana kwamba Mungu tunaisha nguvu, lakini wakati umefika na umetujulisha ya kwamba upo pamoja nasi. Hivyo basi tunaomba mwisho wa Roho Mtakatifu na ili akaweza kuongoza na mioyo yetu, na ili akaweza.